Wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia wametangaza kuanza mgomo wao rasmi hapo kesho, wakisema serikali ya kaunti inawachezea shere na kukosa kutoa suluhu ya kudumu kwa maslahi yao. Miongoni mwa lalama zao ni nyongeza ya mishahara na marupurupu, mfumo wa kupandishwa vyeo, mbali na mazingira mabovu kazini. Wakizungumza mjini Busia siku moja tu baada ya kikao cha faragha na gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma ambacho kilikosa kuzaa matunda, wahudumu hao wamedai kuwa serikali ya kaunti inawahadaa kila wakati huku wakiendelea kuhangaika. Aidha, wamesema serikali za ugatuzi zimelemewa na sekta ya afya, hivyo basi kuna haja ya sekta hiyo kurejeshwa katika serikali kuu. Haya yanajiri huku gavana Otuoma akikiri kuwepo kwa changamoto katika sekta ya afya, akisema wanaweka mikakati ya kutafuta suluhu.
We are coming out strongly and condemn that the levels of healthcare that we are seeing being offered in our counties are poor. The doctors, the nurses, and the clinical officers, the healthcare workers are ready. We are trained, but we are expressing our frustrations that we are not getting our salaries on time. We are not getting our promotions on time. And that is frustrating us and demoralizing us.
The whole health system, delivery system imekuwa na changamoto. Vifaa, hospitali zetu hazina vifaa za kutosha, hatuna wahudumu wa kutosha, au wahudumu pia vile ilikuwa imekaa, wengi walikuwa wamekaa hawajapata ile promotions ambazo walikuwa wanahitaji, ile mambo ya training programs ambazo pia walikuwa wanahitaji.
For us as a union, we have committed ourselves that by 17th of October we'll proceed with our industrial action without further notice, because the county government has resorted to go into slumber and ignore the welfare of our members.